Ya wazazi amejipongeza kwamba mambo yanakwenda vizuri. Si hivi hivi. Binafsi upande wangu naumia. Nilitoa maneno makali juu ya wazazi, na huko mtaani wananichukia kwamba diwani mkuu ni mkali mnakupitiliza. Nikwambia ndio, nafanya operation kali kwamba kila mzazi anawajibika kwa eneo lake, ili ya kwamba hawa walimu tuliopatia watoto wetu wasiwe na hoja kubwa ya kujihoji kwamba mimi nimefeli hapa, hamna karatasi, hamna nini, sijui mwalimu wa chemistry haipo. Hii shule inapanda hadhi. Hatuwezi kubaki katika mazingira kama hayo. Inatakiwa kila idara iwe na ofisi yake. Kwa hiyo nikuombeni sana jamani, njia ya kuinua ufaulu, mawasiliano bora yawepo kati yenu, uelewano bora uwepo katikati yenu, moyo uliofunguka. Mimi nawategemea sana. Kile ambacho kufanya leo hii, Mheshimiwa mkuu wa shule, hiki ndio cha maana sana. Bonanza kama hizi ni za muhimu kwa walimu wako. Hawa walimu wako usiwache hivi, mara kwa mara fanya chini ya mwenyekiti wako Nguli, mzee wangu. Kitendo hiki ulichokifanya ni chachu ya maendeleo ya kitaaluma. Naomba tumpigie makofi jamani mwalimu. Na naomba isiwe mwisho, endelea kuboresha, endelea kuboresha. Yaani hata siku moja watafutie hata mashati ya watu. Watafutie mashati hata ya aina moja, sio kivaa hoja na mashati ya aina moja hapa shuleni. Ni kwa hapa ni morality. Na hapa 0 4 3 hapa isionekane taaluma. Tupambane kuondoa 0, kuondoa 4, kuondoa 3. Tubaki na 2 na 1. Inawezekana. Inawezekana. Yes. Kikubwa mzee, hebu motisha iongezeke. Yaani wewe kama wewe akili yako yani icheze hata kwa wadau, kwa jamani mwezi huu ni mwezi wa motisha kwa walimu wangu. Pilau leo inapikwa, pilau inapikwa maalum kwa ajili ya walimu. Haya mambo ni madogo lakini ndio haya haya yenye hamasa. Wamotivate hao walimu. Mambo yataenda vizuri. Kuwa marafiki, uadui ondoa. Mwenye shida mwite ofisini, kanaye ongea naye, mambo yaishe. Twende mbele. Iwambi Sekondari oye! Mbigi oye! Mbigi oye!
Ninashukuru sana kwa umoja wenu ambao umetufanya tuwe hapa tulipofikia. Nishukuru sana kwa ajili ya matokeo ama taaluma yetu katika shule yetu ambayo imesababisha kwa umoja wenu na nguvu yenu kwamba shule hii inapanda hapa, sio kitu kidogo. Jambo la kumshukuru Mungu sana.
Ya wanafunzi, kwa sababu ni sehemu yetu na itakiwa tuwajibike ipasavyo. Lakini kuhusiana na masuala mengine, mazingira ya shule, miundombinu, na nafikiri kwa kweli hiyo tumepigana na tumefikia sehemu ambako panastahili mpaka leo hii tunatambulika na sisi kwenye ramani. Nashukuru sana.
Haya yote ambayo mmesema, sifa mlizotupa sisi walimu wa Iwambi, tunawaahidi tutaziendeleza na tutafanya vizuri zaidi.
Tukio hili binafsi nimeliona ni zuri, yani binafsi nimelifurahia, lakini linatupa hamasa, limetutia moyo wa kuendelea kufanya kazi na morali mpya. Lakini kipekee tunaifurahia zaidi kwa sababu kwanza ni mara yetu ya kwanza kuwa na tukio kama hili, na sababu kubwa nafikiri ni uongozi mzuri wa kiongozi wetu aliyeona kuna sababu ya kuthamini utendaji wa subordinate wake ili aweze kutupa motisha siku ya leo.
Sana na kitendo cha mkuu wa shule pamoja na bodi nzima ya shule na walimu wote kwa kuandaa ili bonanza kwa ajili ya kuandaa vijana kwa ajili ya afya na michezo mingine. Lakini pia imetufanya katika mtaa wetu kufurahi sana kwa sababu hatujawahi pata matukio kama haya, lakini kwa sasa hivi mkuu wetu wa shule ameweza kutufanyia hili, tunaomba aendeleze ili wananchi pia walioko nje hapa shuleni wajue kwamba kuna kitu kama hiki.